Yaani wewe ni mgori, wewe ni mgori aliyenyoka kazi. Hakuna wanawake kama nyinyi, ni adimu. Tanzania umebaki wewe na Mama Maria Nyerere kazi. Kwa uzuri. Aye, alikuwepo mzee Elizabeth Queen.
Mke wangu.
Ananionea moyo wangu alavyonyanyapaa, na penzi langu mimi kwa wengine analisambaza. Naficha naficha mengi nayoyaona, na ninaficha naficha, sio kama nashindwa sema.
Wewe unajifanya mjanja, unajua kutembea na wake za watu eh? Dawa yako iko jikoni inachemka. Nitakukomesha, labda mimi sio mimi. Shenzi we.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo.
Chichi toba ilabi mtume nusuru mimi mja wako. Ndio mnataka kuniua kiasi hiki? Labda niwaambie mmefeli na mtafanya kama mnavyofanya, lakini wapi? Sikiza nikwambie, huu mwaka ni wangu. Hivi namaanisha barabara lote hili jamani, ulioni mpaka uje upite hapa mgonge chochogo. Kwa mwenyewe ukome mbanyama sina, mnataka mniue mnimalize. Ah, niue sasa. Niue. Da, Mabonye. Kumbe mjumbe, nisamee mwenzio ndo nilivyo. Shikamoo.
Umemaliza? Mjahaluta wewe, mpalamia ukuta, sura kaa ukuta, unatatalika kaa ufuta, nilikuwa nakutafuta mshenzi wewe. Mtoto mdogo huna haya wala hujui vibaya. Pua kaa filimbi ya wachawi. Tena afadhali nilivyokuona. Nina kesi zako kibao pale kwangu. Unajifanya wewe kijumbe. Haya wewe na ukijumbe toka lini? Toka lini? Au wewe keshia toka lini? Mtoto una aibu wewe. Sura imekukomaa kaa gazeti la Sani kwa sababu ya madeni.
Hebu kwanza mama uishie hapa. Hebu kwanza njoo taratibu, stop kadi tatu. La kwanza, kati yangu mimi na wewe, me and you, mwenye sura kaukuta ni nani?
Wewe.
Naam. Alafu cha pili, hao walokuletea wewe taarifa kwamba mimi wananidai. No, it's not fine. Mimi sidaiwi. Nishawalipa wote madeni, hakuna anayedai hata mmoja. Alafu mimi kijumbe tangia muda, alafu mimi katika mchezo wangu huwaga sina mambo mengi, huwaga sina kashikashi. Na shangaa amekuja kukwambia, labda nikwambie tu. Kama amekuja kukupa taarifa kwamba mimi wananidai, wamefeli, waambie. Sawa? Alafu kuanzia wao na wewe wote machizi, afu I don't care, sijali.
Nashukuru. Mi chizi. Sasa wewe mwenzangu mimi uliokuwa masikini wa nyama tajiri wa mifupa, ungekuwa na nyama sijui ingekuwaje. Aisha, ukitembea kama unarudi nyuma, ukikaa kama umenyeshwa mvua ya mawe, una nini wewe mtoto wa kike unajiamini kitu gani? Komwe kama banda la CD. Labda nikwambie, wenzio amekuja nimewapa barua ameenda polisi na mimi mwenyewe pia naenda polisi. Wewe mpaka uwekwe ndani. Wewe mtoto mzanaki wewe. Mtoto fisadi wewe. Sikio limekusimama kapa panya mwenye mawazo, muone kwanza. Mashavu kako na godoro.
Sasa mama unataka ninenepe nitwe mshangazi, si ndio? Mfano kama wewe hivyo tukisema tuongozane hapa, nani anapigiwa mluzi? Hivi hivi kipotabo mtoto wa kike yani sieleweki, mbele wapi nyuma wapi, mimi ndo nataka, mimi ndo I like, mimi ndo I don't care, au unaonaje? Alafu sikiza nikwambie, Aisha Chogo huwaga haogopagi vitu visivyoeleweka. Yaani mimi niogope polisi? Ai, njoo wewe. Hao wanakuja kukushtakia na polisi wako wote nawaweka hapa. Anyway, wacha niende na wai. Ovyo.
Aisha Chogo, nani wa kumtambua? Aisha Chogo, kweli wa kudanganya rua. Aisha Chogo, maisha ni yake mwenyewe. Aisha Chogo, anavango.
Mwangalie kwanza viko hapa kaa kishimo cha solo. Ungekuwa mzuri basi makalio kasi konsi. Sasa subiri nikuoneshe wewe, madeni utalipa na polisi utaenda. Gongo kavu kama umeza midume mitupu. Shenzi wewe.
Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi,
Yote yakataka kitundu. Asingekula ubwango mimi nisingekula tale mapera.
Uncle Dishi limeyumba.
Hapa sasa.
Uncle Dishi limeyumba.
Sasa fresh.
Uncle Dishi.
Tunatumia mbinu za asili.
Oe.
Wewe umetokea wapi? Afu hii ni tabia gani kuja kwenye majumba ya watu mnavutavuta mamoshi namna hiyo? Amuoni kama mnasababisha pollution? Hivi unafikiri kansa unapata peke yako? Wote sisi tunapata kansa. Tabia gani hiyo?
Kwa hapo unafanya nini?
Wewe unaona mimi nafanya nini hapa? Mimi nimekuja, mwenye nyumba kanipa kazi. Kaniambia nenda kwenye nyumba yangu kuna takataka nyingi, kuna manyasi. Kaangalie ili nikupe kazi ya kulima. Ndio nilikuwa naangalia nikajaribu kungoa na mkono, nyasi zinangoka. Kipindi cha mvua nyasi sio ngumu. Ndio nilikuwa naangalia naona watu wanachafua. Si umeona? Cheki mimi chafu chafu. Binadamu bwana, binadamu nyinyi nahisi wewe ndio unakuwa unatupa takataka humu ndani. Sio bure wewe. Hii yote hii ni wewe mapampasi haya.
Kwa hiyo unafanya kazi huku umevua nguo sio? Baridi, piga kazi yako alafu ukimaliza njoo nikuchambishe.
Eh? Unasemaje?
Umenisikia?
Ah, wewe sio kweli. Wewe
Uncle Dish, akili za kitoto, anapenda drama kuliko toto.
Oe Kishanta, yaani wewe kwenye swala la Mama Amina nani ndio jibu lake? Sasa sikia, ngoja tukutane.
Uncle Dish, akili za kitoto, heshima zero, hasira moto, kimuona njiani usichanganyikiwe.
Wewe unakuja maskani unachafua mazingira afu unaniambia umekuja kufanya usafi hapa. Usafi gani unakuja ufanye? Wewe kinega nini? Oa wewe. Zipi zako Mgita, nitakupata. Fatuma.
Ni upumbavu gani unafanya? Kwa hiyo umefikia hatua unaingiza mwanaume ndani kwangu. Nini unafanya?
Mume wangu, lakini unanifikiria vibaya tu. Mimi hata sijafanya hivyo kama unavyodhani wewe.
Kwa hiyo unataka nifikirie nini? Unataka kuniambia nini ili kibadilishe hiki nilichokiona? Ndani kwangu unaingiza mwanaume. Una akili wewe?
Kiukweli wala hakukuwa na kitu chochote kibaya. Yule ni fundi mume wangu na alikuwa ameniletea nguo yangu. Kwa hivyo niliomba nisaidie kufunga zipu.
Kufunga zipu. Unajua unachokizungumza? Mke wa mtu unamuita mwanaume mwingine akufunge zipu chumbani kwenye kitanda ninacholala mimi na wewe. Una akili gani? Unajua kujiheshimu wewe?
Hapana mume wangu.
Nisikilize. Imefikia mwisho sasa kukuvumilia. Nikichoka utatambua mimi ni nani.
Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi, ananionea moyo wangu alavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.
Hata mdogo wangu. Mshari wa hela. Acha mapepe. Mimi nakwambia kabisa, so acha mapepe na kupiga panga sisi naiona Nakwambia
Mdogo wangu ikamazi. Usitoe namba mdogo wangu. Usitoe namba.
Yaani mna jambo la
Ushaosea. Kina ngoma mimi.
Kausha ujue. Wewe kausha ujue nakupiga
Dogo tulia.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, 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 tunaondoka. Ah, mke wangu, karatasi zangu ziko wapi?
Karatasi zipi?
Karatasi zangu za kubeti zile nyembamba, kwani uzijui mama watoto? Ofisi yangu iko wapi?
Nimewashia moto.
Nini? Yaani unapata wapi kibali cha kuachia moto ofisi yangu? Eh? Wewe kwani unafanya vitu kwa kujiamulia wewe? Eh? Unafanyaje vitu kwa kujiamulia wewe mwanamke? Shida yako nini bwana? Hujui kama na ofisi yangu mimi?
Sasa ungeniambia kama hayo ni makaratasi yako, mimi ningewashia moto.
Wewe kwani hujui? Hujui kazi yangu? Wewe mwanamke unatengeneza sheria mwenyewe. Kwa nini utengeneza sheria mwenyewe? Kwa nini usinipigie mume wangu? Kuna nimeona karatasi afu mimi nikakupa majibu juu ya hizo karatasi. Unachoma hela. Hujui kama hizo ni hela. Nimetia shilingi 2000. 2000 na tayari mkeka umetiki shilingi 5000. Wewe unauchoma. Unachomaje hela? Utakuja kuchoma hata hati za nyumba wewe.
Bwana mimi ningejua nisingechoma. Sikujua, sasa nimeshawashia moto.
Yaani umenikosea alafu unanijibu?
Nakujibu.
Nitakuja kukupiga wewe.
Nipige.
Unasemaje? Wewe nitakupiga wewe.
Nipige. Kwa unataka kunipiga kwa ajili ya mambo yako ya kijinga, kubeti. Na ningeyaona zaidi ya hayo, ningeyachoma yote.
Naam?
Umenisikia? Nimesema nachoma yote.
Butua, butua, hebu sikia, hii si sinema, ni familia. Ukicheka beti, wao wanalala njaa.
Familia? Wa familia? Wa mzee wa kazi wewe? Njoo mara moja.
Nini?
We njoo familia yangu.
Mimi mama kanikataza nisicheze na wewe.
Wewe njoo basi.
Kuna nini kwani?
Njoo mara moja.
Ah, unaniitaita tu, linaniitaita tu. Ah, mimi nacheza na gari langu hapa. Ah.
Sio unakuja uji?
Nini?
Wa Manyakenda. Yaani mimi mwenzako uko nyumbani kabisa nimeharibu kabisa. Mama mjomba kanipeleka kwenye makaburi ya mama yangu kanitupa kule. Sasa mimi nikasema subiri muonyeshe. Sasa pale alivyoniacha nikampiga U time. Nikamwahi kufika. Nikapiga babake wote.
Umekula ubwabwa?
Ndio. Yaani Manyakenda mimi naogopa kurudi nyumbani, mjomba atanipiga. Sio kunipiga tena kidogo, aswa. Yaani hapo mimi kufuata wewe kwa sababu ushauri wako. Nipe plani yoyote mwanangu.
Ah. Sasa wewe mimi nakushauri nini wakati wewe umekula peke yako? Wewe ungekuja kuniita Manyakenda kuna ubwabwa twende tukale, tungekula wote. Yaani wewe umekula peke yako afu unakuja kuniomba ushauri. Mimi hata sikushauri.
Sasa unisaidie mwanangu, wewe si mwanangu sana familia.
Sasa siku nyingine nao unanipa ubwabwa au kina nini, unaniita Manyakenda twende ubwabwa upo mwingi, tunaenda tunakula wote. Sasa wewe unakula peke yako, mimi afu unakuja kuniomba ushauri ndo nini sasa? Ah.
Nakupa mwanangu tena mjomba anavyopenda ubwabwa kila siku. Nakupa tena sio kidogo, mwingi.
Kweli eh?
Eh.
Wewe unaibu unaniletea sawa? Takuwa rafiki yangu nacheza na wewe. Sasa sikia nikwambie. Hapa cha kufanya usiende nyumbani sasa hivi. So unajua wakubwa wakiwa na hasira wanakuchapa. Hapa cha kufanya subiria usiku. Anakuwa hasira zimeisha, amelala. Akilala anakuwa na akili za usiku. Unakuja unagonga, unalia. Wewe unamtishia. Mjomba, nimekutana na limzimu. Unalia kabisa, yani unasema limening'ata hapa, limening'ata. Akufungulia unalala, hakuchapi. Sasa hapa cha kufanya tusichezee hapa, mama yangu akiniona na nacheza na wewe atatuchapa. Hapa twende kwa kina nani? Kwa kina Joni kule tukacheze seti.
Ndio.
Twende tukacheze kwa kina Joni, tunarudi usiku.
Haya.
Muna, wakija uambie sipo, sawa? Sipo, sipo.
Wakija kina nani sasa?
We, hamna watu wanakuja huko Kaziro.
Wewe usijichetue, watu wako wapi hapa?
Unajua Muna nini? Nimempelekea yule mteja yule madam Kaziro kile kijora chake. Akaniambiaje? Nimpelekee nimsaidie kumfunga zipu. Na wakati namfunga zipu, yaani huwezi kuamini, mume wake amekuja. Ameingia mpaka mle ndani. Akanikuta nafunga zipu akajua mimi nataka labda kumshenyeta Kaziro. Kanitimua hili hili. Yaani nakwambia hivi Muna, wananikimbiza watu ni rukuki Kaziro, wananikimbiza kama vile nimeiba, yaani kama vile mshuma. Yaani wananikimbiza, kuna ving'ora, kuna FFU, kuna mgambo, kuna wanajeshi, kuna helikopta ziko angani nakwambia zinanikimbiza hai hai. Yaani hapa wakija uambie sipo.
Yaani wewe sijui umalaya utaacha lini Kiroba. Kiroba watu watakuitia mwizi kwa sababu wewe husikii. Usikute huko umefumaniwa kule unajifanya nilikuwa namfunga zipu. Na bora hata angekuitia watu wakushughulikie huko huko ndani.
Sasa sio nitakuja kuitiwa mwizi, nimeshaitiwa mwizi Kaziro. Yaani hapa nilipo natafutwa mimi na RB tayari. Usikiliza, uambie mimi sipo Kaziro, sawa?
Haupo vipi? Mimi nakuona bwana, usinitie dhambi mimi akija nasema kama upo. Na hao wanakuja Kiroba, nakudanganya bwana, hawaji. Hawaji nakudanganya na wewe. Malaya tumuona anavyoema. Kwa mwenzangu umekimbizana na helikopta leo na wewe hawaja kukamata ulivyokuwa noma. Ah.
Wewe hapo ulipo una kesi mbili, ya madai na ya jinai. Kesi ya jinai, kurudi nyumbani bila taarifa, nilikuacha makaburini. Kesi ya madai ni kula ubwabwa usio kuhusu, na kitu usichokijua, ule ubwabwa niliweka sumu ya panya.
Panya.
Ndio, ubwabwa una sumu ya panya. Wewe si unajifanya mloo, sasa leo ndo unakufa.
Mjomba, mimi nakufa mjomba. Mjomba, kwa mimi naaga dunia.
Aga tena, aga hapa hapa hadharani nikuone tena leo. Yani kabla hujaaga dunia kwanza itabidi nikunyooshe na nikuonyeshe kwamba uloo sio mzuri. Unakulaje vitu visivyokuhusu? Kwa leo nitakupiga, nitakufumua jamii nzima hii hapa, majirani wote wanishangae mimi, wajue kwamba mimi nina roho mbaya. Sawa, nakubali nina roho mbaya, lakini siwezi kukaa na mtu ana uloo, ana tabia mbaya kama za kwako.
Ah, mjomba usifanye hivyo mjomba.
Mimi sikusamei. Humo ndani kuna maziwa, lakini sikupi. Ufe. Kufa. Kufa hapa nione.
Mjomba, mimi sirudi tena, yani mimi nakwambia hapa, nipo hapa hapa. Yaani usiniache nife. Yaani ukweli unakubali mimi nakufa hapa hapa na upo.
Ah, kwa saizi ndo naomba msamaha. Ndo unajua kama kuna kuomba msamaha. Wewe si ulijifanya kidume wewe. Umekula bobo wangu hapo umekimbia, si ndio? Ukazani jua alizami. Yaani wewe ni kama kuku tu, utazunguka we na kusubiri bandani. Ndo hapa kwenye banda umekuja. Haya, tayari ni muda wa kuchinjwa kuku. Kwio.
Mjomba, naona huruma mimi mjomba. Lakini nimeshakwambia mimi sirudi tena mjomba. Naona huruma mimi. Mjomba, naona huruma. Mjomba, mimi nakufa mjomba. Mjomba, maziwa.
Haya. Hakuna msamaha bure. Ukitaka nikusamee, tunaenda kijeshi sasa. Haya. Twende 10 hapa. Twende 10 haraka.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi.
Wewe sio hivyo. Piga vizuri, nyanyuka. Juu. Muone vile. Hebu nyanyuka hapo, usije ukanifia. Nyanyuka, nyanyuka. Haya, nenda kaoge ukalale.
Maziwa.
Wewe mjinga nini? Yaani ubwabwa ule na maziwa nikupe? Toka, toka. Toka.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo.
Subiri kwanza. Sio tunafika kule shoga yangu umepoa, mimi tena ndo nahangaika.
Shoga hakuna kupoa. Yaani hapa tunaenda kuliamsha dude huko nakwambia.
Hivi kijumbe anatuchukuliaje? Yaani juzi kaenda kutunza mtunzo, kanunua makabati, ma dressing table, sijui ma TV kaenda kutunza. Mimi kwangu sina hata hilo kabati. Afu yeye anaenda kutunza, anatuchukuliaje? Eh? Yaani mimi sasa nikifika ndani kwake mimi naburuza bedi sofa lake nyumbani.
Tunabeba kila kitu. Mimi majina yangu matatu hajanipa jina hata moja. Kila ukimfuata na kuzungusha.
Twende tukamfurahishe maana hatujui vizuri. Na hata kipigwa atapigwa leo. Tuondoke.
Aisha Chogo, Aisha Chogo, anaenda mbele bila hofu logo. Aisha Chogo, Aisha Chogo.
Kitundu. We Kitundu. Sasa ukaenda wapi? Anaondoka anafunga na mlango.
Yaani anafanya kazi nyumbani kwake hapa. We Kitundu. Ha. Sasa hii ni adabu ya wapi? Mtoto mdogo unaondoka unafunga mlango. Ficha basi sehemu. Ah. Kaacha huyu lingi lake hili. Maana hapa kaenda mbali huyu. Kama angekuwa yuko karibu lazima angekuwa na hili lingi. Sasa ngoja nimkomeshe. Yes, anajifanya mjanja. Mimi nachukua hili lingi naenda nalitupa mbali. Nikilitupa hapa huyu ataliona. Dawa yake unaenda kulitupa kule kwenye dampo chini kule. Akija hapa anajifanya kama mimi sikuwepo. Wote hatukuwepo. Yeye kafunga mlango. Kamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Tuone sana nani mjanja. Unajua bwana, watoto siku hizi hawana michezo kabisa. Enzi zetu sisi ilikuwa unatoka asubuhi unarudi saa 12 jioni. Umetoka umeenda kucheza mara kombolela, mara umekimbiza lingi, mara umefanya. Sasa watoto wa siku hizi anaondoka anaachaje ile lingi nyumbani? Hebu ngoja nijikumbushie enzi kidogo wakati naenda kulitupa. Sijui ndo naendesha hivi, sijui. Muda mrefu.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo. Kila siku maneno maneno.
Hayupo. Hivi wewe anatuonaje? Anatuletea shengesha? Hey, sisi tutamletea bipolar. Yaani hey.
Bibi wewe, hata mimi nashangaa. Huyu mida kama hiyo anakuwa hapo nyumbani. Vipi leo hayupo?
Sawa, tunafanyaje?
Chuga hela inaniuma, siendi kokote. Nakaa hapo namsubiria.
Sasa tutamsubiria mpaka muda gani?
Mpaka muda atakaorudi. Iwe leo, kesho, kesho kutwa, hata mwakani. Siendi kokote, atanikuta hapa hapa.
Nisikilize, mimi mwenyewe langu inaniuma vizuri sana tu. Kwa hiyo hapa tunachofanya cha msingi, tuondoke, mimi niondoke nyumbani, wewe unaondoka kwako. Ila tutakamatana naye kokote, tutabumiana naye.
Bibi, nenda, siendi kokote, hela yangu inaniuma. Nakaa hapo namsubiria, siendi kokote.
Basi na mimi ngoja tu nikae.
Kaa hapo. Kaa hapo kwa kutulia.
Hey. Yaani mimi hapa namsubiria kwa hamu. Huyu leo atatujua sisi nani.
Mimi nahisi wewe hamu huna.
Yaani hapa akichelewa mimi navunja lori kufuli, naingia ndani, nachukua kitu chochote chenye thamani ya hela yangu, naondoka zangu.
Hapa tunamsubiri mpaka kesho asubuhi. Asiporudi, tunabeba kila kitu mundani. Atavyokuta ndo akute hivyo hivyo.
Atakuta chumba cheupe.
Uncle Dishi limeyumba, Uncle Dishi limeyumba, Uncle Dishi, Uncle Dishi.
Uncle Dish, akili za kitoto, anapenda drama kuliko toto. Mzee wa mtaa, moyo wa dingi, anaongoza kelele kama singi. Uncle Dish, akili za kitoto, heshima zero, masiara moto. Kimuona njiani usichanganyikiwe, huyo mtu mzima roho bado shule, ana credit ya hewa, simu imejaa goma.